بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tunaendelea na darsa la Mudhakkira fi Ahkam as-Siyam, kitabu cha Sheikh Al-Allama Sheikh Muhammad bin Abd al-Wahhab Al-Wasabi Al-Abdali rahimahullahu ta'ala. Na leo biidhnillah al-Karim tutalisoma somo la 8, mubtilatu as-siyam, yanayobatilisha saumu. Mubtilatu as-siyam, yanayobatilisha saumu. Anasema rahimahullahu ta'ala, la kwanza katika mubtilatu as-siyam, aljima'u amdan, kujamiana kwa makusudi. Watakapokuwa wamejamiana watu kwa makusudi, sio kwamba wamesahau mchana wa mwezi wa Ramadhani, basi saumu zao zimebatilika na juu yao kuna kuwa na kafara. La pili, khurujul manii amdan, kutokwa na manii kwa makusudi. Mtu akawa amejitoa manii kwa makusudi, basi hilo nalo ni miongoni mwa ambayo hufunguza saumu. Kwa maana aliyetokwa na manii bila ya kudhamiria wala kukusudia. Mfano, mtu amelala akaota mchana wa Ramadhani ya kwamba anajumuika na ahli yake, alafu akatokwa na maji hayo ya almani, basi saumu yake haina hatia kwa sababu hakudhamiria kulifanya hilo. Hatia ni kwa yule ambaye atadhamiria kujitoa almani, kama wanavyosema ahlul ilm. La tatu katika ambayo hubatilisha saum, al-aklu amdan, kula kwa makusudi. Mtu akawa amedhamiria kwa makusudi kula, kula kwake huko kunabatilisha saumu yake. Na la nne, ashurbu amda, kunywa kwa makusudi. Atakayekunywa chochote kile kwa makusudi, basi saumu yake mtu huyo imebatilika. Saumu yake mtu huyo imebatilika. Na haya manne haya ambayo tumeyataja hapa yanabatilisha saumu kwa dalili za kisheria, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa maana hadithi, lakini kadhalika kwa ijma' ya wanawazuoni wa Kiislamu. Wamenukuu ijma' wanawazuoni wa Kiislamu na makubaliano kwamba yule ambaye atapatikanisha moja ya haya manne ambayo tumeyataja, kwamba huyo saumu yake imebatilika. Ama dalili katika Qur'ani na katika kitabu ni aya ya Allah tabaraka wa taala katika suratu Al-Baqara aya ya 187, anasema Mola wetu subhanahu wa ta'ala, fal'ana bashiruhunna, kuanzia sasa mnayo ruhusa waingilieni wake zenu, bashiruhunna wabtaghu ma kataba Allahu lakum, tafuteni yale ambayo mmeandikiwa na Allah kwa hao wake zenu, tafuteni watoto, tafuteni kadha. Wakulu washrabu, kuleni kunyweni, hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu, mpaka mbainikiwe na utando mweupe, Kutokamana na utando mweusi katika wakati wa alfajiri. Thumma atimmu siyama ila al-layl, kisha kamilisheni saumu mpaka wakati wa usiku. Wakati wa usiku unakusudiwa mwanzo wa usiku, na mwanzo wa usiku wanasema ahlul ilmi ni pale tu linapokuwa jua limezama. Naam, idha aqbala al-laylu min hahuna wa adbara an-naharu min hahuna wa gharabat ash-shamsu faqad aftara as-sa'im. Litakapokuwa mwangaza wa jua umetokomea upande huu wa magharibi na giza limeanza kuingia upande huu wa mashariki na jua likawa limezama, basi hapo tayari mfungaji ameshahalalikiwa na kufuturu. Sasa aya hii imeturuhusu kwamba tufanye mubashara kuwafanyia wake zetu, na mubashara kwa maana zake zote, na mubashara kwa maana mulamasa, kukumbatiana, kumgusa, mubashara kwa maana mudakhala, kumuingilia. Allah ameruhusu, lakini wakati wa usiku. Akasema baada ya hapo kamilisheni saumu. Kwa hiyo yule ambaye kwamba atalifanya hili la kumuingilia mkewe kipindi ambacho ameshazuiliwa akafanya hivyo, au akajitoa manii kipindi ambacho amezuiliwa akayafanya hayo, au akala kipindi ambacho amezuiliwa asile, au akanywa kipindi ambacho amezuiliwa asinywe, bila shaka huyu kafanya jambo ambalo kwamba limetengua saumu yake kwa mujibu wa hii aya ya 187 ya suratu Al-Baqara. Hili ni katika upande wa kitabu cha Allah, Qur'an. Ama katika upande wa sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa maana ya hadithi waliojengea hoja ahlul ilmi, hadithi aliyotaja al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, ambayo ni al-hadithu al-Qudusi. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, yad'u ta'amahu, anaacha chakula chake mja wangu. Yad'u ta'amahu, anaacha chakula chake, kwa maana hali mfungaji hali, wa sharabahu, na vinywaji vyake, ina maana hanywi, mfungaji hanywi. Wa shahwatahu, na anaacha kukidhi shahawa zake, anaacha kukidhi shahawa zake, min ajli, kwa ajili yangu mimi. Kwa maana atakilifanya moja katika haya, basi huyo amefungua na amebatilisha saumu yake. Kwa hiyo ili saumu yako ibakie, acha chakula chako, acha kinywaji chako, acha kukidhi shahawa zako katika wakati huo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii ametaja al-Imam al-Bukhari kutoka kwa Abu Huraira, na Abu Huraira kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, na Mtume amepokea kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ama dalili ya ijma', makubaliano ya wanawazuoni wa Kiislamu kwamba atakayelifanya moja katika haya tuliyoyataja manne, somo yake imebatilika. Makubaliano hayo ameyataja katika wanawazuoni Ibn Hazmi, mwanawazuoni Ibn Hazmi, Abu Muhammad Ibn Hazmi Al-Andalusi, mwanawazuoni huwa mwenye asli ya Andalus, Spain. Zama hizo Spain ni nchi ya Kiislamu. Kwenye kitabu chake Al-Muhalla kadhalika makubaliano hayo ya wanawazuoni ameyataja mwanawazuoni Ibn al-Mundhiri kama ilivyokuja kwenye kitabu Al-Majmu'. Kadhalika makubaliano hayo ya wanawazuoni wa Kiislamu ameyataja mwanawazuoni Ibn Qudama Al-Maqdisi rahimahullah kwenye kitabu chake Al-Mughni. Hayo yote ni dalili ya mambo manne tuliyoyataja. La tano katika mubtilatu siyam, bal'u ad-dawai an tariqi al-fami dhakiran li sawmihi. Bal'u ad-dawai, kumeza dawa, iwe ya vidonge iwe ya maji, an tariqi al-fami, kupitia njia ya kinywa, dhakiran li sawmihi, Aliyeyafanya hayo akiwa anakumbuka juu ya saumu yake, anajua kwamba mimi nina saumu, alafu akameza dawa, basi huyo saumu yake imebatilika. Kwa hiyo ikitokea kwamba hakumbuki kwamba ana saumu, kasahau, alafu akakumbuka baada ya kunywa, tumwambiaje huyu? Saumu yako ipo, ulisahau. Na zimekuja dalili kwamba Allah anawasamehe waja wake kwa kusahau. Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana, aya za mwisho mwisho katika suratul Baqara. Ewe Mola wetu, usituchukulie sisi kiadhabu pale tunapofanya kosa kwa kusahau, au akhtana, au tukafanya kosa pasina kujua. Hadithi kwenye Sahihi Muslim, Allah akasema qad fa'altu, nimeshalikubali hilo, sitokuchukulieni nyinyi kiadhabu pale mnapofanya kosa kwa kusahau. Kwa hiyo kusahau ni udhuru uliopo kisheria. Tumefahamiana hapo ha? Na ndio maana hutokewa sisi na hali za kusahau mpaka kwenye swala, ukatoa salamu katika rakaa ya tatu ukidhani kwamba ni ya nne, ukatoa salamu katika rakaa ya pili ukidhani kwamba ni ya tatu ya magharib, na ikawa si jambo baya kwamba utaadhibiwa. La sita katika mubtilatu siyam, qatratul anfi, matone yatakayodondoshwa puani. Mtu akajidondoshea matone fulani kwenye pua yake, akajidondoshea matone ya dawa au ya kadha, hilo nalo hufunguza somo na hubatilisha, kama alivyotaja Sheikh Ibn Baz rahimahullah kwenye risala inayoitwa Tuhfatul Ikhwan. La saba katika mubtilatu siyam, anasema Sheikh rahimahullah, bal'u nukhama, bal'u an-nukhama, kumeza kohozi. Idha sarat fil fami, litakapokuwa kohozi hilo lilifika mdomoni, akawa ana uwezo huyu mwenye kohozi lake hili kulitema, lakini hakulitema, akaliona bora alimeze tu. Limefika kwenye, limetoka huko lilipoangukia likaja kwenye mdomo, kinyume na lile kohozi ambalo limetoka huko likaanguka likaenda moja kwa moja kwenye njia ya kuelekea tumboni. Kuna kauli mbili hapa za ahlul ilm, tulishazisoma juzi kati hapa. Kuna baadhi wanatofautisha, bali masala yana kauli tatu. Kohozi ambalo limeanguka kutoka huko litokapo likatumbukia tumboni moja kwa moja, hukuwa na mamlaka nalo, saumu ya huyu haina mushkil kwa kuwa hakudhamiria. Lakini yule ambaye kohozi lake limetoka pap akaliweka hapa katika kinywa, akawa na uwezo nalo kulifanya lolote, kulimeza au kulitema, alafu akalimeza, huyu kadhamiria. Sasa huyu amebatilisha somo. Na wengine wakasema pia halibatilishi somo. Kwa hiyo kwenye hili kuna ikhtilafu za ahlul ilm, lakini tulisema sisi siku ile kuondoka kwenye ikhtilafu za wanawazuoni kipindi ambacho jikohozi limekujia mdomoni, una uwezo kulitema ukalimeza, kwa nini ufanye hivyo sasa? Liteme, kuondoka katika ikhtilafu za ahlul ilm. Naam. La nane katika mubtilatu siyam, alqai'u amdan, kujitapisha kwa makusudi. Alqai'u amda, kujitapisha kwa makusudi. Hili ni miongoni mwa yale ambayo hubatilisha saum. Na dalili juu ya hili ni hadith aliyoitaja al-Imamu Ahmad katika Musnadi, pia wameitaja hii hadithi ahlus sunani, ahlus sunan au ashabu sunan, Sunan Abi Daud, Sunan Ibn Majah, Sunan Tirmidhi, Sunan An-Nasa'i. Hadithi ya sahaba Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man dhara'ahu alqai'u fala qadaa alayhi wa man istaqa'a fa alayhi alqada. Yeyote yule ambaye atazidiwa nguvu na matapishi yakamtoka pasina ridhaa yake, huyu hatokuwa na kulipa kokote, yani hatolipa hiyo siku, bali aendelee na saumu yake. Lakini akasema waman istaqaa, na yeyote atakayejitapisha, fa alayhi alqada, huyo ndiye ambaye ni juu yake aje kulipa hiyo siku. Kajitapisha kwa makusudi, kajitia kidole kwenye koo huko akatapika, au ameswaki akapeleka mswaki chini ya koo huko paka akatapika, makusudi huyu kafanya hivyo. Au akaenda kwenye sehemu ambazo atapata kinyaa, kwenye madampo au kwenye kadha, sehemu chafu ambazo huhatarisha yeye kutapika, kaenda huko kwa makusudi, akadhamiria kwenda huyo, huyo amejitapisha kwa makusudi. Kwa hiyo huyu atakuja kulipa kwa mujibu wa hii hadithi. Baadhi ya ahlul ilmi, hadithi hii ambayo tumesema ameitaja al-Imam Ahmad katika Musnad, wa wameipokea pia ashabu sunan al-arba'a kutoka kwa Abu Huraira, baadhi wameisahihisha katika ahlul ilmi na baadhi wameidhoofisha. Na wale walioidhoofisha hii hadithi wakaenda kimadhehebu kwamba kutapika pasina khiari au kujitapisha kwa khiari, mawili yote haya hayamfunguzi mfungaji. Baadhi wakaonelea hata kujitapisha kwa makusudi pia hili aliingii katika kumfunguza mtu. Baadhi ya ahlul ilmi wametia msisitizo kunako kauli yao hiyo baada ya kuidhoofisha hiyo hadithi ambayo baadhi wanawazuoni wanaisahihisha. Na ni masala ya kijitihad katika ilmu ya hadithi. Na al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala ametia nguvu madhhabu haya kwamba kutapika au kujitapisha hakufunguzi. Dalili yao wakasema asli ni mtu kuto kufunguzwa saumu yake, ndiyo asli. Hatutotoka katika asli hii kwa jambo hili la kutapika au kujitapisha, tukambakishia mtu saumu yake, hatutotoka katika hilo mpaka tupate dalili haswa. Ama dalili ikiwa yategemewa hii hadithi, basi hadithi hii si sahihi kwa wanawazuoni wote. Kwa hiyo mpaka tupate dalili sahihi iliyo wazi, muda wa kuwa hakuna, haibatilishwi saumu ya aliyetapika au aliyejitapisha. Na miongoni mwa waliotilia nguvu msimamo huu kadhalika ni al-Imam Ibn Baz na al-Imam Al-Uthaymeen na al-Imam Muqbil bin Hadi Al-Wadi'i rahmatullahi ala al-jami'. Tumeona masala haya. Kwa hiyo pia kukimbia ikhtilafu hizo wanawazuoni, tumwambia mtu ikitokea umetapika mwenyewe hivyo hivyo tu pasina kudhamiria sawa, lakini usijitapishe kwa makusudi ili usije ukaingia kwenye ikhtilafu za wanawazuoni. Tumeelewana vizuri hapa? Naam. La tisa katika mubtilati as-siyam, shurbu ad-dukhani, kuvuta sigara. Kuvuta sigara kunafunguza. Au tumbaku, au kutumia tumbaku. Tumbaku kwa Kiarabu ndio tumbaku kwa Kiswahili. Huenda Waswahili wametoa kwa Waarabu. Atumbaku, na kutumia tumbaku. Awil jurak, au kutumia jurak. Jurak ni aina fulani ya tumbaku imesagwasagwa na ikapondwa pondwa na ikatengenezwa ikawa nzito kama mithili ya lami. Wanaitumia kuweka kwenye shisha. Kuna kitu kinaitwa shisha. Unafahamu shisha? Inakuwa jitu kama birika fulani hivi liko kwenye moto huko, alafu kuna mtu anakuwa na pipe fulani, mtu ananusa hivi kama shisha. Ulevi sana wanatumia Waarabu. Kwa hiyo kutumia Tumbaku au jurak, aina katika aina za tumbaku ambazo zimesagasaga, hizo ni kali mno, wanatumia wale makonkodi aljurak. Haya yote ni katika yanayofunguza. Kwa nini mtu anaweza kauliza, kwani kuvuta sigara ni chakula au huingia kwenye tumbo? Naambia naam, wanathibitisha madaktari kwamba mapafu huwa meusi ya mvuta sigara, mapafu, kwa maana moshi umemuingia katika tumbo lake, unamuingia katika tumbo lake, na tumbo lake pia huwa katika mazingira ya weusi. Na ametoa fatwa mwanazuoni al-Allama al-Uthaymeen rahimahullah bi anna shurba ad-dukhani yu'addu min al-mufattirati, katika fatawa zake za Ramadhan, kwenye kitabu Fatawa Ramadhan mjeledi wa pili kurasa wa 527 mpaka 528, akizungumzia masala ya sigara na kubatilisha saumu, akasema kwamba kuvuta sigara yuaddu min almufattirat, hilo huzingatiwa miongoni mwa vifunguzavyo. La kumi katika mubtilatu siyam, vinavyofunguza saumu, istinshaqu al-bakhuri, istinshaqu al-bakhuri, kunusa harufu ya bakhur. Bakhur, udi, moshi ule ukavuta puani moshi wa udi au moshi wa ubani. Aliman, akiwa mtu anajua kwamba hilo analolifanya si sawa. Dhakiran, tena akiwa amekumbuka. Ikiwa anajua lakini alisahau, hukumu yake ni nyingine. Qasidan, akiwa amekusudia, lakini anaweza kaka mtu mahali hakukusudia kufanya hayo. Yufattiru bihi as-saima, kufanya hivyo humfunguza mfungaji. Inda kathiri min ahli alilmi, mbele ya wengi katika wanawazuoni, hata kama kutatokea ikhtilafu za baadhi yao, ila wengi katika ahli alilmi wameonelea kwamba hili hufunguza. Na kwa nini lisifunguze hili wakati tumesema anayevuta sigara akaingiza moshi anafungua? Kwa nini huyu aliingiza moshi kupitia pua yake au mdomo wake wa bakhur, wa udi au ubani asifungue? Kwa nini? Na hili amelitaja Sheikh Abdul Aziz Ar-Rajihi katika Ahkamu Siyam ukurasa wa 14 chini ya hukumu ya 22. La 11 katika mubtilatu siyam anasema rahimahullah, alhaidhu, kupatwa na hedhi. Kupatwa na hedhi, saumu yake imebatilika. Kwa hiyo ikiwa alikuwa amefunga mpaka ikafika saa 8, saa 9, saa 11 akaona siku zake, basi tayari saumu yake imebatilika. Kadhalika yabatilika saumu la 12 an-nifas, hubatilika saumu bin nifas, kwa kupatwa na nifas. Aliyepatwa na nifas ni damu baada ya kujifungua inayotoka kwa kina mama, saumu yake haikubaliki. Kwa hiyo ikitokea amefunga katika mazingira ya nifas, saumu yake batila, saumu yake ni batila. Alikuja binti mmoja wa kitabiina kwa mama Aisha radhiallahu anha, akamuuliza mama Aisha, yule binti anamuuliza mama Aisha, anaitwa Muadha, binti anaitwa Muadha kama sikosei ni Muadha al-Adawiyya. Muadha anamuuliza Aisha radhiallahu anha, ma balu al-haid taqdi as-sawma wala taqdi as-salah, ikoje hali ya aliyepatwa na hedhi, yani anapata gagaziko. Muadha amepata gagaziko, Yawaje aliyepatwa na hedhi aambiwe aje alipe saumu, wala haambiwi aje alipe swala? Kama saumu analipa, ni nguzo hii katika nguzo za Uislamu, kwa nini asilipe na swala? Na hii ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Aisha radhiallahu anha akamuuliza, aharuriyatun anti, wewe ni katika wanawake wa kikhawariji wenye itikadi hizo? Akasema la, lastu biharuriyatin, mimi si katika haruria, lakini nauliza kutaka kujua tu. Aisha akamwambia radhiallahu anha, kana yusibuna dhalika ala ahdi rasulillah, sisi tulikuwa tukipatwa na hali hiyo zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, fanu'maru biqada'i as-sawmi wala nu'maru biqada'i as-salah, tunaamrishwa tulipe saumu wala tuamrishwi tulipe swala. Kwa hiyo kuamrishwa kulipa saumu kwa maana hawafungi wakiwa katika mazingira hayo, atakapotaharika na kutakasika ndipo atakapolipa zile siku ambazo kwamba alikula kwa sababu ya udhuru huu uliokuwa umempata, ima wa hedhi au wa nifasi. La 13 katika mubtilatu siyami, alhijama, kufanya hijama, kupiga chuku, kutoa damu chafu mwilini kwa kutumia ala za kizamani au ala za kileo. Na hili tuliliona katika darasa zilizotangulia, lina khilaf mbele ya wanawazuoni baina ya walioona kwamba hakuna ubaya na ile hadithi aftara alhajim wal mahjum, amefungua anayempiga mwenzake chuku na anayepigwa chuku, anayefanya hijama na anayefanywa hijama, wote wamefungua. Tumeona kwamba ile hadithi wameitolea maelezo ahlul ilmi, baadhi ya waliosema kwamba ile ilikuwepo kauli, alafu mtume akaja akaonekana amefanya hijama akiwa ana saumu. Na aliulizwa Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu juu ya masala ya kupiga chuku kwa aliyefunga, je, mwalichukia hilo Anasi? Anas, mwachukia nyinyi mfungaji kupiga chuku, kufanya hijama? Akasema hapana, isipokuwa kama kupiga kwake chuku, kufanya kwake hijama, kutoa kwake damu chafu mwilini kutapelekea akadhoofu. Kwa hiyo wakasema baadhi ya ahlul ilmi, kwa ambaye katufanya hijama alafu akadhoofu, akakosa nguvu, akafanya kadha, huyu ndiye ambaye kwamba saumu yake itakuwa na mashakili. Lakini mtu kafanya hijama, anatembea, anadunda, hana wasiwasi, 24 saa, hana neno mtu huyo. Kwa jambo hili na khilafu. La 14 katika mubtilatu siyami, katika yale ambayo hubatilisha saumu, alfasdu. Alfasdu wanaelezea kwamba ni isalatu miqdar min dami almaridhi biqasdi alilaj, kuichuruzisha na kuitoa damu ya mgonjwa kwa makadirio fulani kwa lengo la tiba. Ukaichuruzisha, ukaitoa damu ikamwagika kiasi fulani kwa lengo la kumtibu mtu huyo. Hili nalo akalihesabu Sheikh Muhammad rahimahullah kwamba hili ni katika yanayofunguza saumu. Naam, na hili pia twalizungumza kama tulivyozungumza la 13. Ikiwa kutoa kwake damu huko kutampelekea dhoofu, basi saumu yake hiyo aje ailipe kwa kuchukua tahadhari mbele ya ikhtilafu za wanaozuoni. Lakini kama kutoa kwake damu huko hakutomdhuru chochote, basi hilo kaulu rajih halifunguzi, wallahu a'lam. La 15 katika mubtilatu siyam, sahbu dami al-kathiri. Sahbu dami al-kathiri, kutoa damu nyingi kutoka kwa mgonjwa au kwa aliyekuwa mzima, ukaitoa damu nyingi, na bila shaka damu nyingi ikitolewa hudhoofu huyu mtu, hili hufunguza. La 16 ghasilul kila. Katika vinavyofunguza ni yule anayesafishwa figo, ambaye hutolewa damu yake ikasafishwa akarudishiwa damu yake, au Na tuliona pia katika akwali za wanazuoni kwamba hili ili aambiwe msafisha figo amefungua ni ile damu yake itakapokuwa amerudishiwa na kuongezwa vitu vingine kwenye hiyo damu, kukaongezwa vitu ambavyo imma vinamtia nguvu, huyo atakuwa amefungua. Lakini kama damu yake imetolewa tu ikasafishwa alafu akarudishiwa ile ile, huyu hajafungua. Na hii kauli ni kauli yenye nguvu. La 17 katika yale ambayo hufunguza saum, i'ta'uhu dama an tariqi alwaridi, wala yajuzu an yu'ta ad-dama illa 'inda ad-darura. Kumtia damu mgonjwa kupitia katika njia ya mishipa, akawa anaingizwa damu kupitia mishipa. Mwenye kuingizwa damu kwa njia ya mishipa, wanasema huyo haifai kupewa damu isipokuwa katika mazingira ya dharura, akiwa anaongezwa damu, itokee damu hiyo ni yake mwenyewe. Lakini kama anaongezwa damu, je, atapata nguvu kwa damu hii ambayo kwamba kaingizwa? Bila shaka. Basi hili lafunguza, hili lafunguza, itokee hiyo damu ni yake ilitolewa akarudishiwa. Haya ni masala mengine kama tulivyoona kwa anayesafishwa figo. La 18 katika mubtilatu siyami, katika vile ambavyo hufunguza saumu, isti'malu al-ibrati al-mughdhiya, kutumia sindano yenye chakula ndani yake. Akachomwa mtu sindano ambayo ndani yake ina chakula kiasi kwamba baada ya kuchomwa akapata nguvu fulani, basi huyo amefungua. La 19 katika ambayo hufunguza saumu, man lam yubayit siyama al-fardh bilailin, ambaye hakulala na nia ya saumu ya faradhi kuanzia usiku. Hakulala na nia ya kufunga kwake saumu ya faradhi kuanzia usiku, kwa maana hakuwa na nia kwamba kesho atafunga. Kaswali alfajiri mathalan, akaona kwamba kupika chai na atasumbuka, basi na mimi leo nimefunga, acha nifunge tu. Hii saumu ikiwa ni ya faradhi haikubaliwi. Ikiwa ni saumu ya faradhi kama vile saumu ya Ramadhani au saumu ya kafara, ni saumu za wajibu hizo, saumu za kafara au saumu za wajibu za nadhiri, hizi lazima alale na nia. Ikitokea saumu ya sunna hakuna ubaya kati ya nia mchana kweupe, saa 7 saa 6 jua la utosi, kaenda nyumbani kwake kunywa chai, mke wake anamwambia hakuna kitu, hakuna kitu, sukari ipo alhamdulillah, unga upo, lakini jiko gesi hakuna, na hapo zinapouzwa hakuna, na mkaa hakuna. Mpaka saa ngapi mkaa utakuja? Saa 12 kasoro, saa 11:30 tumeambiwa utakuja huko na gari la mkaa. Au gesi yule mwenye duka asema ataleta saa 10:30. Basi kama ni hivyo mimi nimefunga. Muda huo ukifika basi utaendelea iftari. Sawa. Ikiwa ni saumu ya sunna. Lakini saumu ya faradhi kama vile saumu ya Ramadhan lazima ulale na nia usiku. Na ile nia tunaizungumza hapa ni ile ambayo mahala pake ni moyoni. Kutia nia kwenye moyo kwamba kesho naamka na saumu. Na kitendo cha kuamka daku kinajadidi na kurenew hiyo nia kwamba wewe ni mkweli katika hilo, ndio maana umeamka kula daku, sio ile nia ya kunuishana. Nawaitu sawma ghadi an adai fardh ramadhani hadhihi sana imana wa ihtisaba liwajhi llahi alkarim. Hii hata kama imeandikwa vitabuni, lakini haikuja katika sharia, haina dalili kutoka kwenye kitabu wala dalili kutoka katika sunna, wala kwamba imefanywa na yoyote katika maswahaba au matabiina wamesema hayo. Hakuna sehemu utakuta yameandikwa hayo. La 20 katika yale ambayo hubatilisha saumu, qat'u niyati siyami, kukata nia ya saumu. Katikati ya saumu yako ukakata nia, bana nishatengua mimi nia ya saumu. Utakiwa uendelee na nia yako mpaka wafuturu. Kwa hiyo ikitokea umeikata nia ya saumu katikati au mwanzoni au karibia na jua kuzama, ukakata ile nia kwamba bana mimi sijafunga tena, sijafunga hapo, nimevuruga, Basi saumu yako imebatilika, kwa sababu Allah anasema thumma atimmu siyama ila al-layl, kisha kamilisheni saumu mpaka wakati wa usiku, yani usiku kwa maana ya kuzama kwa jua. La 21, zawalul aqli, kuondokwa na akili. Aliyepatwa na kichaa katikati ya Ramadhani, katikati ya saumu, kaondokwa na utambuzi, huyu saumu yake imebatilika. La 22, arriddatu, kuritadi. Ikitokea mtu ameritadi asubuhi ya saumu, mchana wa saumu, jioni wa saumu, basi saumu yake imebatilika kwa kuritadi kwake, akatoka katika mila ya Kiislamu, saumu yake pale pale imebatilika na hana jambo huyo. Waliyadhu billahi min dhalika, na tunamuomba Allah atukinge na mambo hayo. Sheikh anasema amin, tunaitikia na sisi. La 23 katika ambayo hubatilisha saumu, saumu man lam yusalli, saumu kwa asiyeswali. Maneno hayo, saumu kwa asiyeswali. Wengi wa Waislamu, vijana, mashabab, boda boda na wengineo, vijana wa Kiislamu hawasali, hawasali. Anayefunga pasina kuswali saumu yake haitakabaliwi, kwa kuwa kuacha kuswali ni kufuru na amali za kafiri hazipokelewi. Hii ndio kauli yenye nguvu. Asiyeswali kafiri. Kwa hiyo hata akifunga haimfai kitu saumu yake, haimfai kitu saumu yake. Saumu bila sala ni habaa manthura, ni vumbi lililotimka, hakuna kitu atakachokipa, ameshinda na njaa tu. Kwa hiyo wanaofunga bila ya kuswali wameingia kwenye ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, rubba saimin hadhuhu min siyamihi aljuu wal-atash, huenda mfungaji fungu lake atakalolipata katika kufunga kwake huko ni kule kushinda na njaa na kubaki na kiu. Mtume anasema sasa, huenda mfungaji akapatikana fungu lake katika kule kufunga kwake akakosa fungu la thawabu, fungu lake likawa ni aljuu, kushinda na njaa, wal atash, na kubaki na kiu. Ndo malipo yake hayo. Allah akampa, kamlipa kubaki na njaa, kamlipa kubaki na kiu. Huyu kila asiyeswali ameingia kwenye hii hadithi. La 24 katika mubtilatu siyami, katika yale ambayo hubatilisha saumu, man sama ramadhana wa huwa la ya'taqidu wujubahu, atakayefunga Ramadhani lakini haitakidi kwamba kufunga Ramadhani ni wajibu. Kufunga anafunga lakini sio wajibu. Anaweza mtu akafunga, anaweza mtu asifunge. Na bila shaka zimetoka kauli za wanawazuoni, man jahada wujubahu kafara, atakayepinga uwajibu wa Ramadhani hata kama atafunga, huyo ni kafiri. Kwa nini? Kwa sababu amelipinga lile ambalo lajulikana kwa umaalumu wake katika sharia. Nani asiyejua kwamba Allah kafaradhisha saumu? Kwa hiyo kana kwamba amemkadhibisha Mola huyo, na kumkadhibisha Mola ni kufuru. Allah akafaradhisha saumu. Kadhalika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La 25, man sama ramadhana wa huwa karihun lisiyami, yeyote atakayefunga Ramadhani ila hali anachukia kufunga kwake huko, achukia kufunga, kufunga anafunga lakini achukia hiyo ibada ya saumu, huyo saumu yake haitakabaliwi. Dalili ni aya ya Allah katika suratu Muhammad aya ya 9, anasema subhanahu wa ta'ala, dhalika biannahum karihu ma anzala Allah fa ahbata a'malahum, hayo ni kwa sababu wao Wameyachukia aliyoyateremsha Allah, hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akabatilisha na akaziangusha amali zao. Kwa hiyo hata kama atafunga muda kuwa kachukia saumu, haikubaliwi saumu yake, kwa ushahidi wa hii aya tukufu katika Qur'an ya 9 ya suratu Muhammad. La 26 katika ambayo hubatilisha saumu, man sama ramadhana min ajli nnas, yeyote atakayefunga Ramadhani kwa ajili ya watu, watu wamuone kwamba kafunga, sio kwamba atekeleze ibada kwa ajili ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala apate malipo makubwa kutoka kwa Allah. Afunga kwa kuwa watu watamuonaje sasa, mjomba wake atamwambiaje sasa, sasa kufunga itakuwaje mbele ya macho ya watu na majirani? Shekh wake atakamuonesha kwamba kafunga kwa ajili ya shekh, kafunga kwa ajili ya ustadh, kafunga kwa ajili ya mume tu, amridhishe mume tu, lakini asingekuwepo asingefunga. Yeyote atakayefunga kwa ajili ya watu, kwa maana akafanya riaa, anafunga kwa kujionesha huyo, naam, na amali ambayo ndani yake ina riaa inaanguka. Amali yenye riaa inaanguka. Zimekuja adilla kwenye Qur'an, zimekuja adilla katika hadith. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, amesema Allah subhanahu wa ta'ala katika al-hadith al-Qudusi ya Abu Huraira, amepokea Imam Muslim, anasemaje? Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ana aghna ash-shurakai 'ani shirki man 'amila 'amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirkahu. Mimi ni mkwasi mno. Allah anasema ana aghna ash-shurakai, kama kuna watu au kama kuna ambao wapo shirika wasiopenda ushirika, kama wako wasiopenda ushirika, mimi ni mkwasi wao, sipendi ushirika. Anasema subhanahu wa ta'ala, man amila amalan, yeyote atakayetenda amali ya kiibada kama vile somo, ashraka fihi ma'i ghairi, akamshirikisha katika ibada yangu hiyo mwingine kinyume na mimi. Kule kujionesha kwa mtu ni kumfanya huyo ndo mshirika wa Allah, kwamba yamuhusu hiyo somo yako. Taraktuhu, Allah anasema nitamwacha huyo, nitamwacha. Kwa hiyo ukiachwa umeachwa na amali zako. Wa shirkahu, nimemwacha huyo, nimemwacha na ushirikina wake. Somo yako hiyo ya ushirikina Allah atakuacha nayo, imebatilika, haikupokelewa. Kwa hiyo tufanye ibada zetu zote kwa ajili ya Allah, kumridhisha Mola wetu Allah subhanahu wa ta'ala, tutekeleza amri zake kwa ajili yake yeye, kwa ajili ya tupate thawabu, tupate pepo, tupate rayyan na mfano wa masala kama hayo, sio kwa kufunga kwa ajili ya watu au kuwaridhisha watu na kuonyesha watu. La 27 katika yale ambayo hubatilisha saum, man sama ramadhana wa huwa munafiqun nifaqan i'tiqadiyya, yeyote yule ambaye atafunga Ramadhani ila hali ni mnafiki, mwenye unafiki wa kiitikadi, unafiki wa moyo, mnafiki kwenye moyo kabisa. Yudhhiru alislama, yule ambaye anadhihirisha kwa watu Uislamu lakini ameficha itikadi za kikafiri na kishirikina katika moyo wake. Wayubtinu al-kufra, akaficha katika moyo wake ukafiri. Tukimuona tukikaa naye ni mwenzetu, lakini ni kafiri, hakubali sheria ya Uislamu, basi tu anajidhihirisha kwamba yeye ni katika wao. Huyu ana unafiki wa kiitikadi, hata kama atafunga, naam, basi saumu yake haitakabaliwi kwa kuwa ana unafiki wa kiitikadi, na unafiki wa itikadi ni kufru. Mwenye unafiki huo ni kafir. Alafu kuna an-nifaqul amali, unafiki wa kimatendo. Mtu akawa ana jambo lakini ni sifa ya kinafiki. Mfano anapozungumza mara adanganya, ana sifa ya kinafiki. Akiahidi hatekelezi, ana sifa ya kinafiki. Ayatul munafiqi thalath, alama za mtu mnafiki ni tatu.
Anapozungumza huzungumza urongo, na anapoahidi hatekelezi, na anapoaminiwa hufanya khiana. Hizi zote ni sifa za watu wanafiki. Aweza akawa nazo Muislamu, lakini akawa sio kafir, bali ana sifa miongoni mwa sifa za wanafiki. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mambo manne yakikusanyikana kwa mtu anakuwa ni mnafiki halisi. Akataja haya matatu, akaongeza na la nne, wa idha khasama fajara, na anapohusumiana na wenzake au na mwenzake anafanya uovu katika uhasimu. Kipindi cha uhasimu anafanya uovu kabisa, anachupa mipaka katika uhasimu. Arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisa, mambo manne yatakapopatikana kwa mtu basi huyo ni mnafiki halisi. Anapozungumza huzungumza urongo, na anapoahidi hatekelezi ahadi, anapoaminiwa hufanya khiana, na anapohusumiana na mtu au na watu hupea na kuchupa mipaka katika uhasimu, hufanya uovu katika uadui. Manne haya yakijumuika kwa mtu huyo ni munafik khalis. Hadithi sahihi. Allah atukinge na sifa za wanafiki. La 28, man sama ramadhana wa huwa waqi'un fi shirki al-akbari, yeyote atakayefunga Ramadhani ila hali amezama katika shirki kubwa, ameingia katika shirki, amefanya jambo la ushirikina mkubwa. Mfano, amefunga lakini kadhabhi li ghairi Allah, amechinja kama vile kuchinja kwa asiyekuwa Allah. Ana saumu lakini kaagizwa na mkuu wake, bwana, hebu chukua mbuzi hapo, nenda naye pale kwenye ule mzimu wetu kule, kamchinje tu, alafu muache hapo hapo, wewe ondoka zako, ukasubiri iftari nyumbani kwako. Akachukua mbuzi akaenda akamchinja kwenye mzimu. Naam, hii ni shirki. Kwa hiyo ikiwa kuna watu wanafanya haya ndani ya mwezi wa Ramadhani, bali hata nje ya Ramadhani, hazikubaliwi amali zao kwa kuwa ni washirikina. Kachukua mbuzi kampeleka kwenye mzimu, au kachukua mtu kampeleka kwa mganga mchana wa Ramadhani, akaenda akapiga ramli huko, akaenda akapeleka njiwa, akaenda akachinjwa, au akachukua kuku akaenda akachinjwa, au akafanya shirki, akaenda akagaragara kwenye mizimu huko, akaenda kalia, akaenda akaomba. Shirkun akbar, saumu yake ni batila na yeye ni kafir. Wa du'a ghairi Allah, na kumuomba asiyekuwa Allah. Wanadhiri li ghairi Allah, na kumwekea nadhiri asiyekuwa Allah. Ukaenda kwa mganga ukaweka nadhiri, shetani kapandisha, anasema mimi jambo lako nitalishughulikia, lakini utanipa nini? Kwani wewe wataka nini bwana? Mimi nataka kadha wa kadha, nitafanya hivyo, nitafanya hivyo, mambo yangu yakininyokea nitafanya hivyo. Nadhiri kaiweka kwa mashetani. Huyu hana saumu kwa kuwa ni mushrikun kafir. La 29 anasema rahimahullahu ta'ala, man sama ramadhana, yeyote atakayefunga Ramadhani, wa huwa ya'taqidu, ile hali anaitakidi, anna risalata, kwamba ile risala na ujumbe wa Uislamu, kanat li Ali radhiyallahu anhu, ulimuhusu Ali bin Abi Talib, haukumuhusu Muhammad bin Abdullah alayhi salatu wassalam. Atakayetakidi kwamba Jibrili alipotakiwa apeleke utume kwa Ali akakosea, akaupeleka utume kwa nani? Kwa Muhammad. Haukustahiki utume kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ulistahiki utume kwa Ali. Na baadhi wakatokea wakampa udhuru Jibril kwamba jamani, Jibril apewe udhuru, kakosea bahati mbaya. Kwa nini? Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikuwa anafanana na Ali bin Abi Talib kama anavyofanana kunguru kwa kunguru. Wakatokea watu katika mapote ya Mashia kumkingia kifua Jibril kwamba alikosea bahati mbaya, kwa kuwa Ali alikuwa akifanana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mithla al-ghurabi bil-ghurabi, mfano wa kunguru kwa kunguru. Sasa kunguru waweza kumtofautisha kunguru yule na kunguru yule? Huwezi kutofautisha baina ya kunguru na kunguru. Kwa hivyo hivyo apewe udhuru Jibrili. Wengine wakasema Kwa kuwa Mtume Muhammad alikuwa akifanana na Ali mithili ya adhubabu bidhubabi, nzi kwa nzi. Waweza kutofautisha baina ya nzi na nzi wewe? Huwezi. Basi kadhalika alishindwa kufanya hivyo Jibril, apewe udhuru Jibril. Pia aliyemchukulia udhuru Jibril anaingia katika hatia katika hili. Kwa hiyo ikitokea kwamba amefunga saumu yake haitakabaliwi muda wa kuwa ana itikadi hii kwamba risala badala ya kwenda kwa Ali ikaenda kwa Muhammad, kwamba Jibril akakosea, na bila shaka hii ni itikadi ya kikafiri. Hapa wanazungumziwa mashia kwamba saumu za Shia hazitakabaliwi muda wa kuwa wanaitakidi haya kama wanavyoandika katika vitabu vyao. Nitaka nisome sehemu kwenye vitabu vyao ni wapi, ili sije tukaambiwa tuwasingizia hawa mashia. Nyinyi ni wagomvi basi tu, mna uadui na mashia basi kila kitu mwatupia wao. Tuendelee kwanza, afu tukimaliza tuweze tukaangalia kwa utuvu. Tayib, tuliache hilo. Man sama Ramadan la 30. Man sama Ramadhan wa huwa musaddiqun lilkuhani wal arrafina wal munajjimina was sahara, yeyote atakayefunga Ramadhani ilhali anawasadikisha makuhani, waganga wa kienyeji, wal arrafina na wapiga ramli, wal munajjimina na wanajimu, wasaharati na wachawi kwa ujumla. Anafunga lakini yeye bado anaitakidi jamaa mtaalamu wale si mchezo bwana. Yule mganga yule ayo kiboko yule, mimi namkubali yule. Maana anamsadikisha huyo. Yule mpiga ramli yule mzee yule, yule si mchezo. Yule number 1 yule, mimi namkubali sana yule. Yule mzee mnajimu yule, mzee wa kutabiri nyota, yule yule mzuri sana yule. Na mfano wa haya, anafunga lakini ana itikadi za kishirikina bado kwenye moyo wake, saumu yake haikubaliwi. La 31 isti'malu shamma, isti'malu ashamma, kutumia ugoro. Ugoro. 32 madghul gat, madghul gat, kutafuna mrungi, kula mirungi, gat mirungi, kula gomba. Na wengine wanahalalisha, wanasema miraa imetajwa kwenye Qur'ani, qatalahumullah illa miraan dhahira, isipokuwa miraa hukumu yake iko wazi kabisa. Wakati aya haizungumzii miraa wala mirungi, lakini mirungi kwa kuwa ni ulevi imeingia katika hukumu ya vilevi. Man sama ramadhana wa huwa ya'taqidu anna alqur'ana naqis, atakayefunga Ramadhani ila hali anaitakidi kwamba Qur'ani ina mapungufu. Hawa pia wanaingia mashia wanaitakidi kwamba Qur'ani ina mapungufu, na hili limesemwa na mashekhe wao wakubwa. Wa kwanza ambaye amesema juu ya kupungua kwa Qur'ani au kuzidishwa baadhi ya aya ambazo kwamba hazikuwemo na kwamba Qur'ani imetiwa mikono katika mashekhe wa mashia ni shekhe wao anaitwa Hisham ibn al-Hakam. Huyu ndiye wa kwanza kusema kwamba Qur'ani ina mapungufu, kuna aya zimetolewa na ziko aya zimetumbukizwa humo, na kwamba Qur'ani imefanyiwa ukengeushaji katika mashekhe wa mashia. Anaitwa Hisham ibn al-Hakami, amefariki mwaka 190.
Mwaka 190 Hijiria, mwishoni wa karne ya pili. Anadai huyu Hisham bin al-Hakam kwamba Qur'ani imetengenezwa katika kipindi cha al-Khalifa Rashid Uthman bin Affan. Hawa ndio wameitengeneza hii Qur'ani, Qur'ani feki. Wa anna al-Qur'an al-haqiqiyya, na kwamba Qur'ani yenyewe ya uhakika suida bihi ila samaa, imepaishwa mbinguni. Indama irtadda as-sahabatu, pale waliporitadi masahaba wa Mtume radhiyallahu anhum, kama anavyoitakidi mwenyewe huyo Shia Hisham ibn al-Hakam. Ajabu kwamba mashekhe wa Shia wengine wanamsifu huyu bwana mwenye itikadi hii, wanapomzungumza wanasema alikuwa ni thiqatun fi riwayat, hasanu tahqiq, ni mtu thiqa kwenye riwaya huyu bwana, na ni mtu mzuri katika uhakiki wa mambo, wamemkubali. Sasa inaonyesha kwamba wamemkubali mpaka katika hili kudai kwake kwamba Qur'ani imetiwa mkono. Kwa hiyo wanaitakidi itikadi hii ni Mashia, na anaitakidi hivi kwamba Qur'ani ina mapungufu, somo yake haikubaliwi. La 34, isti'malu at-tambul, isti'malu at-tambul, kutumia tambuu. At-tambul, tambuu zile wanazotafuna tafuna vijana hususan Wahindi na wengineo. 35, isti'malu al-quru. Al-quru ni aina fulani mithili ya korosho, sura yake hulimwa katika, hupatikana wanasema Afrika. Sasa Allahu alam Afrika gani, Afrika Magharibi au Afrika gani? Ni chungu, wanasema inasaidia kuua saratani ya tezi dume, inaitwa quru, wanatafuna tafuna watu. Kwa hiyo ukitumia hii ni sawa mithili ya alikula tu, anayekula hii kadhalika akachangua somo yake. Kuru kwa lugha ya Kiarabu, kuru, sijaipata Kiswahili chake, lakini ukiandika kwenye simu yako kwenye ukiandika al-quru itakujia ile picha yake. Mimi sijaiona huku kwetu. Si vitu vyote tunavijua sisi, wengine hatuvijui, hatujawahi kuviona. Sisi wengine tumeona matunda tini tulipofika Arabuni, lakini huku Mtanzania ambaye wajua tini, tunda tini unajua? Ajua wapi tini? Ajua mazaituni tu huyo. La 36, isti'malu al-mukhaddirat, kutumia mukhaddirati, mihadarati. Waswahili wametoa kwenye Kiarabu mukhaddirat. An tariqi al-sham, kupitia njia ya kunusa, wal istinshaq, kunusa au kuingiza puani. La 37 katika mubtilatu siyam, al-aklu au ash-shurbu, kula au kunywa, baada tulu'i al-fajri, baada ya kuwa alfajiri imeshachomoza, dhannan adama tulu'i, akiwa anadhani huyu aliyekula au kunywa kwamba alfajiri bado haijaingia. Thumma tabayyana tulu'ahu, kisha akabainikiwa na kuchomoza kwake, amedhani kwamba bado wakati tunao, akala akanywa, baadaye akaona aise, kumbe nimekula muda ambao tayari adhana lishadhiniwa, alfajiri lishaingia. Hili nalo hufunguza. Na hili kuna kauli mbili hapa, zipo kauli mbili, kuna khilaf juu ya hukumu ya mtu huyu. Jopo la waliokuwa wengi katika wanawazuoni wamekwenda kimadhehebu kwamba aliyekula au kunywa akidhani kwamba alfajiri haijatoka, kisha akaja akabainikiwa kwamba ameshatoka, pale alipobainikiwa atakiwa ajizuilie na kula, asile tena huyo mpaka jua lizame.
na anatakiwa siku hiyo aje ailipe. Hii ni kauli ya kwanza, na ni kauli ya Imamu Malik ibn Anas na Imamu Ahmad bin Hanbal na Alimamu Abu Thawri na Alimamu Abu Thawr, na ameitilia nguvu kauli hii katika wanawazuoni wa zama zetu hizi Al-Allama Ibn Baz rahimahullah, aliyekula akidhani kwamba bado muda upo, alafu akaja akabainikiwa kwamba muda ushatoka, ajizuilie, alafu hiyo siku aje ailipe. Na wakaenda kimadhehebu wengine katika wanawazuoni katika masala haya haya, akiwemo mwanazuoni Ishaqa ibn Rahawayhi na alimamu Ahmad bin Hanbal katika moja ya riwaya zake mbili, na alimamu Daud. Na kwa kauli hii ameisema katika wanazuoni wa Kishafi'i alimamu al-Muzani, na akaitilia nguvu kauli hii ya pili Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, na katika mashekhe wa zama zetu hizi al-Allama al-Uthaymini rahmatullahi alaihim. Wakaenda kimadhehebu kwamba yajibu alaihi al-imsaku, ni wajibu kwa mtu huyu ajizuilie baada ya kubainikiwa kwamba alfajiri imeshaingia. Wala yajibu alaihi alqada, na wala si wajibu juu yake kulipa hiyo siku, si wajibu. Dalili yake au dalili zao hawa walioitumia kutokumwajibishia kulipa huyu ni aya ya Allah tabaraka wa taala 286 ya suratul Baqara. Rabbana, ewe Mola wetu mlezi, la tuakhidhna, usituchukulie kiadhabu, inna sina, kama tutafanya jambo kwa kusahau la kosa, tukafanya jambo la makosa kwa kusahau, au akhtana, au kwa kutokujua. Na Allah akakubali kwamba sitowafanya hayo. Kwa hiyo huyu amekula hakujua, amedhani kwamba alfajiri haijaingia, hakubainikiwa kwamba tayari imeshaingia. Dalili yao ya pili wanayotegemea ni hadith aliyotaja al-Imam al-Bukhari nambari 1933, na ameitaja al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala nambari 1155, kwamba anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man nasiya wa huwa saim, yeyote atakayesahau ile hali amefunga, fa akala, akala, au shariba, au akanywa, faliyutimma sawma, aikamilishe saumu yake. Kwa hiyo wakafanya kias kwamba huyu hakuwa ana ilmu, amesahau kwa kuwa hakuwa na ilmu, na huyu alidhani kwamba bado alfajiri ipo, hakuwa na ilmu kwamba tayari imeshaingia, alidhani kwamba alfajiri haijaingia, kumbe tayari ishaingia, hakuwa na ilmu. Kwa hiyo wote hawa wamefanya makosa kwa kutokujua. Huyu kafanya makosa kwa kutokujua kwamba muda ulioharamishwa kula umeshaingia, yeye akaendelea kula, hakuwa anajua kwamba tayari umeshaingia wakati wa haramu kula, akala. Kwa hii ni kauli ya pili katika kuwali mbili hizi ambazo mmezisikia. Na mfano wa hili, yule ambaye amekula au amekunywa akidhani kwamba alfajiri haijaingia na akamjamii mkewe au akamjamii mkewe, kisha akabainikiwa kwamba alfajiri imeshaingia, hukumu yake ni sawa na hukumu ya hawa watu waliotaja hapa. Tumefahamiana? Kamjamii mkewe akidhani kwamba alfajiri bado, baadaye kushamaliza, Allahu akbar, kumbe kushapambazuka, huyo naye anapewa hukumu hii kama wanavyosema ahlul ilm. La 38 katika ambayo hubatilisha saumu, al-aklu au ash-shurb kabla ghurubi shams, kula au kunywa kabla ya kuzama kwa jua, dhannan ghurubaha, akiwa amedhani kwamba limeshazama jua, thumma tabayyana adama ghurubiha, kisha akabainikiwa ya kwamba jua halijazama. Hili nalo ni kama hili ambalo tumelizungumza hapa. Kuna kauli mbili juu ya masuala hayo. Wako waliosema atajizuilia mpaka jua lizame kiuhakika, alafu aje ailipe hiyo siku, na wako walionelea kwamba kwa kuwa ameona kwamba amedhani kwamba limeshazama, Akawa na ile dhana yenye nguvu kwamba jua limezama kabisa, kumbe ni kiwingu tu kimetanda alafu kikatoweka, baadaye anaona jua limechomoza. La 39, man sama Ramadhana wa huwa la yazalu shuyu'iyan, atakayefunga Ramadhani ile hali bado ana itikadi za kikomunisti, bado ana itikadi za kikomunisti, mkomunisti kafunga mkomunisti, haikubaliwi somo yake, sababu itikadi za kikomunisti hazikubaliki. La 40, man sama Ramadhana wa huwa la yazalu ishtirakiya, atakayefunga Ramadhani ile hali bado ana itikadi za ujamaa, ujamaa, ishtirakia, ujamaa, sera walizokuwa nazo huko Umoja wa Sovieti, wa China na wengineo, na ziliingia mpaka huko kwetu, kwamba watu wanashirikiana katika mali, wanashirikiana katika kadha. Hili linakwenda kinyume na Uislamu. Kila mmoja ana haki na mali yake na anatasarraf nayo namna anavyotaka, hapangiwi. La 41 na la mwisho, istimalu lubani, kutumia ubani. Al-luban kwa maana ya ubani, big G. Al-muhalla bisukar, ambao una sukari, una utamu utamu. Idha ibtala'a ar-riqa, akiwa aliyetumia ubani huo akatafuna tafuna akameza yale mate yake, huyu saumu yake imebatilika. Hayo ni mambo 41 aliyoyataja Shekhe rahimahullahu ta'ala katika yanayobatilisha saumu. Kisha akaweka mlango wa 8, muharramatun fi siyami wa ghairi, yaliyoharamishwa kipindi cha saumu na vipindi vingine. Haya tutakuja kuyasoma katika darsa litakalofuata biidhnillahi alkarim, ambalo litakuwa ni kesho kutwa insha Allah, wa kesho Jumapili baada ya dhuhuri tutakuwa na jambo la kijamii insha Allah taala. Walhamdulillahi rabbil alamin. Kuna maswali kwa ndugu zetu wa Zoom? Lipo moja, lisome kwa sauti tulisikie.
Anasema ikiwa mwanamke atapata hedhi siku 4, ikisha ikasita baada ya siku 2, kisha ikarejea tena kidogo kidogo kwa siku 3, je, kwenye zile siku 2 ajitoharishe au asubiri mpaka ikauke yote? Swali lakini linaendelea. Au je, ikiwa damu yake inatoka usiku usiku baada ya siku 3 kupita, anaweza kujitoharisha kila siku, mchana akawa anafunga, usiku ikawa ndo hivyo mpaka baada ya siku 8 ndiyo humalizika kabisa?
Kama anajua ada zake kwamba hukaa mpaka siku 8 mwanamke huyo, hata kama zitakuwa zatoka vitone vitone, muda wa kuwa vitone vitone vile vina sifa ya damu alhaidh, basi yupo katika hedhi. Na baadhi ya wakati zile zikazidi siku au zikapungua, kama wanavyosema ahlul ilm kwamba alhaidh yazidu wa yankus, alhaidh yazidu wa yankus, hedhi inazidi na inapungua. Kuna kipindi inakuwa siku zake zimekwenda mbele, kuna kipindi inakuwa siku zake zinarudi nyuma, kutokea yote hayo. Kwa hiyo muda wa kuwa qatarat dam, matone yanayomtoka yale madogo madogo yana sifa ya hedhi, hiyo ni hedhi, hata kama itatoka kwa kiasi kidogo hicho, hiyo ni hedhi. Kwa hiyo asubiri mpaka atakasike ndipo afunge. Wa billahi tawfiq. Naam,
Mwalimu, kuna hawa ndugu zetu ambao Allah amewapa maradhi ya ugonjwa wa kifafa. Wakati mwingine unaweza kukuta anaanguka muda fulani alafu anazinduka. Hawa nao hukumu yao inakuwaje katika sheria ya kufunga?
mashaallah, swali zuri hilo, tuliache. Nimesoma sehemu lakini ni muda mrefu. Kuna kauli umezitaja, kuna muda ikiwa hakutumia muda mrefu, yani kuanguka kwake na kuzindukana kwake, anaendelea na somo yake. Lakini ikiwa yatapita masaa mengi, hayo masaa mengi ni mangapi ndio sikumbuki wamezungumza vipi ahlul ilm.
Huyu atakuja kuilipa hiyo siku, atakuja kuilipa hiyo siku. Lakini ni kwa kitambo kidogo kwamba kazirai au ka nini kapatwa na kifafa chake, hakutumia muda mrefu sana akazindukana, huyu ataendelea na somo yake. Lakini ikiwa ni kitambo kirefu ambacho bidhabti nimesahau ni muda gani waliodhibiti, ima ni nusu siku au kadha, na marejeo yake tutarejea kwenye kitabu fulani hivi tunacho kule, sikuja nacho leo hapa, tungeangalia tukatoa jawabu. Kwa hiyo chukua tu kwa ujuu juu wa haya maneno, lakini tutarejea tena insha Allah katika darasa litakalofuata biidhnillah alkarim. Naam,
Naam, mimi nitaka kuuliza, kuna hawa ndugu zetu ambao wanaswali kwa ajili ya Ramadhani na wametubainishia hapa kwamba mwenye kufunga bila swala saumu yake haijakamilika. Sasa huyu anaswali tu kwa ajili ya Ramadhani, lakini miezi yote haswali. Anaswali kwa ajili ya Ramadhani tu ili saumu yake ikubaliwe, lakini miezi yote hiyo haswali.
ikubaliwe.
Huyu koje? Swali la pili, tunaona hawa wenzetu ambao ni Waislamu wanafanya kazi katika maofisi ya serikali na wengine pia si wafanyaji kazi, wamezoea kupeana mikono na wanawake ambao si maharimu wao. Yaani ni ada imezoeleka, asubuhi salama, umeamkaje, wanapeana mikono na wamefunga. Je, kufanya hivi kutasababisha somo zao zisikubaliwe? Swali la tatu, hapa kwenye nia hapa kwamba lazima mtu alale na nia, lazima mtu alale na nia. Ni swali kidogo mwaka jana lilileta msuguano, tulikuwa tukisikiliza darasa kama hizi kwamba kuna mtu yeye ni Muislamu tangia mwanzo wa Ramadhani mpaka mwisho wa Ramadhani, yeye kila siku anajua kabisa kwamba mimi nikiamka nitafunga. Kwa hiyo ameweka nia yake tangia mwanzo wa Ramadhani mpaka mwisho wa Ramadhani. Hebu tupate ufafanuzi juu ya jambo hili.
Swali la kwanza kuhusiana na wanaoswali kwa sababu ya saumu, kwa maana wanaswali mchana wa Ramadhani alafu nje ya Ramadhani wanarudi kwenye uasi wao wa kutokuswali. Wanasema miongoni mwa dalili za kukubaliwa kwa saumu ya Ramadhani ya mmoja wetu katika mwezi aliofunga ni yeye kuendelea na zile kheri, yale mambo ya kheri baada ya Ramadhani. Ni miongoni mwa dalili kwamba huyu saumu yake imekubaliwa. Kwa maana asiyeendeleza kheri baada ya Ramadhani, na hakuna kheri kama sala, ni dalili kwamba saumu yake haikutakabaliwa. Na ndio maana katika maneno ambayo tuliyasoma kwenye Ijumaa iliyopita baada ya swala ya Ijumaa, juu ya swali ambalo tuliulizwa na mmoja katika waumini, vipi hukumu ya asiye swali akiwa amefunga? Nilitoa karatasi, kuna maneno niliandika nikayasoma. Sheikh anasema ambaye hasali Ramadhani au atakayeacha swala baada ya Ramadhani haikubaliwi somo yake. Kwa hiyo swala ndiyo msingi wa kila kitu.
Swala ndiyo nguzo. Ikianguka nguzo ya swala, basi amali yoyote njema haitakabaliwi. Tofauti iliyopo baina yetu na wasiokuwa sisi ni kuswali. Asiyeswali kafiri. Baina ya mtu kuwa ni mshirikina na kuingia kwenye ukafiri ni kuacha kuswali. Hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, baina ar-rajuli wa baina al-kufri wash-shirk tarku as-salah. Tofauti iliyopo baina ya mtu kuwa mshirikina au akaingia kwenye kufuru ni kuacha kwake kuswali. Sasa swala sio jambo la kuzungumza kwa, sio jambo la kupepesa. Yani asiye swali yuko kwenye hatari. Anayeswali Ramadhani akaswali nje ya Ramadhani yuko kwenye hatari. Asiyeswali Ramadhani na nje ya Ramadhani saumu yake ipo kwenye hatari. Kwa hiyo swala ni jambo jingine kabisa. Ndio nguzo pekee ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kafikishiwa na Allah pasina ukati wa Jibril. Ni Mtume na Mola wetu kwenye nguzo tano za Uislamu. Nguzo pekee ambayo Jibril hakuwepo na ukati pale baina yake na Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manake Mtume Muhammad amevuka kikomo cha Jibril. Jibril kule kwenye mbingu ya saba ana kikomo chake, hapa ndo kwako mwisho, usivuke hapa kuja huku. Mtume Muhammad akavuka, akazungumza na Mola wake, akamfaradhishia swala 50, zikapungua pungua mpaka zikabaki 5. Lakini tuswali swala 5 zenye malipo ya swala 50. Sasa wewe huoni kwamba alipotaka Allah kuifaradhisha swala kamchukua mtume wake kampeleka kwake juu? Kwa nini huoni jambo la swala jambo jepesi jepesi kiasi kwamba wala hujali, mshipa haukugongi, moyo hautaharuki, wewe uko bukheri wa afya, umetulizana, mutmainnul bal, hadi ad-dhamir. Swala jambo kubwa kabisa. Paka ahlul ilmi inafika stage wanatoa fatwa kwamba kijana asiyeswali, binti anaswali, ambaye ndo mkewe, atakiwa atoke huyo mwanamke hapo, aende zake kwao. Tena Sheikh Uthaymeen akazungumza vikali, asiimakinishe mwili wake kummakinishia huyo tariku swala, asiumakinishe mwili wake kwa tariku swala. Huyo mwanamke huyo aliolewa na huyo bwana ambaye aswali, aache kumpikia, aache kumfulia, asimakinishie mwili wake, atoke aelekee kwao. Alafu taratibu nyingine zitafuata za kisheria. Ndio sasa mimi jamani, mume wangu nimeozeshwa na babangu. Nini wewe? Si haswali huyu? Na kinyume chake kadhalika, mume anayeswali mke haswali, huyu mwanamume atakiwa au amuondoe, asikae na tariku swala nyumbani kwake. Kuacha kuswali, ukifa, wanazuoni wametoa hukumu kwa asiyeswali asirithiwe, na asiyeswali asimrithi anayeswali. Kwa kama kuna watoto wako, kuna watoto 7 hivi, wawili hawaswali, hawarithi. Si matariku swala, tariku swala kafir. Kafir hamrithi Muislamu. Unaona hatari hiyo? Sasa watu wapo wapo tu, kaenda hivi karudi hivi, ana somo yake, swala hataki, msikitini haendi. Baadhi wamesema ili akufuru mpaka apinge uwajibu wa swala, lakini sio wote waliosema hayo. Wengine wanasema hata asipopinga muda kuwa swali ni kafir. Kwa sio jambo la mchezo mchezo. Na ambaye amefunga alafu akamshika mwanamke mkono kadha wa kadha wa kadha, tutasema kwamba itaingiwa na mapungufu somo yake, ama kuibatilisha moja kwa moja. Tuna kauli hiyo. Na hilo ambalo kwamba kalifanya akafanya dhambi kubwa miongoni mwa madhambi makubwa, ambalo lau Angeliweza yeye, bora alitakiwa achukue msumari wa moto ajikite kwenye utosi wake, ni bora kuliko kumshika mkono mwanamke asiyemhusu. Bora yani chukue msumari wa moto ujikite sehemu, ni bora zaidi kwako wewe kuliko kumgusa mwanamke asiyekuhusu. Itokee bahati mbaya kwenye msongamano wa kugombania mwendo kasi, yeye ataka kupanda, yeye ataka kupanda, wataka siti, yeye ataka siti, dharura fulani zikatokea hivyo, udhia kwenye madaladala huko kuna udhia, hasa humu mwetu madaladala yetu haya hayana heshima, hayana taadhima. Arabuni hususan Yemen, ikija gari ya wote public, sita ikikaa mwanamke wewe ukae, hata kama kutakuwa na siti mbili pale hazijakaliwa, utakuwa utafuta siti yako kwa peke yako kaa. Ukiona kuna siti kubwa refu kakaa binti tu au dada tu, wewe ugusi. Ndivyo ilivyo kule kwao. Ukikaa wale waliokuwa humo ndani watakushangaa na watakukemea, na huenda akakukemea mtu anakula mrungi watu huo, yeah, aib aib, ni aibu. Fanya mambo gani hapa? Wewe mtu wapi wewe? Toka Tanzania. Almuhim, kugusa mwanamke kufai. Itokea wewe mkeo wa halali wa ndoa kadha, alhamdulillah, binti yako, nani yako, mahram wako, mama yako, shangazi yako, sahal insha Allah. Na masala ya mwisho ambayo umeuliza, tulishasema hapa kwenye darsa, huenda hukuwepo wewe. Masala ya nia ya saum, je, yatosha nia ya kwa mwezi mzima au kila siku uweke nia mpya? Tukatoa kauli mbili za ahlul ilm, lakini tukaona kwamba aliyenuia kwamba atasimama atafunga mwezi mzima wa Ramadhani, sawa, pia akapatia, na kule kuamka kwake usiku wa kaladaku ni dalili kwamba huyo ana nia kufunga. Wallahu ta'ala a'lam, walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanak. Swali la mwisho haya, swali la mwisho la mzee.
Naam, shehe, na maswali mawili.
Ndio.
Mmoja lipo hapo kumesema kwenye swala la makohozi kwamba kuna makohozi ambayo ukiyameza unaweza kuwa umebatilisha saumu. Sasa ninachoulizia kuhusu hilo, kama ndio niko kwenye swala alafu amekuja makohozi ambayo amekuja moja kwa moja mdomoni,
Mdomoni.
naruhusiwa na sina kitambaa cha kuweza kuyatoa kwa kuyahifadhi, naruhusiwa kutoka kwenye safa nikaenda kuyatema nje au nitahifadhi hivyo mdomoni mpaka nitakapomaliza swala?
Alafu mpaka swala iishe.
Hilo la kwanza. Na la pili, narudia hapo hapo katika hili swala ambalo limetoka kujibu sasa hivi la kuhusu wanandoa wawili ambao labda mwanamke anakaa na mwanaume ambaye asali afungi. Mimi limenigusa maana nilirudilie. Limenigusa ndio maana nimeona mimi nilirudilie kwa mara ya pili.
Asante. Pole sana.
Kwa sababu juzi tu hapa kuna dada yangu amenifuata nyumbani hapo. Yeye kaolewa Mbezi huko.
Sawa sawa.
Lakini kaja akaniambia, kaka, mimi nimekuja, mimi nimeshindwa. Kwa sababu mimi mume wangu toka amenioa asali, afungi, na mpaka sasa unavyosema mwezi wa Ramadhani hivi anakula mchana na anaenda kulewa pombe kila siku.
Allahu akbar.
Sasa mimi nishaleta malalamiko kwenye familia, lakini naona kama hamnisikilizi. Mwisho mimi nitaamua kuondoka ni zangu ovyo. Sasa mnaniambiaje, mimi niondoke au nifanyaje? Nikamwambia hilo swala mimi siwezi kukujibu mpaka labda nikaulizie kwa wenye kujua zaidi. Wewe rudi kwanza nyumbani kwako, mimi nitakuja. Sasa ndio nataka nijue, je, kupitia hili yule dada endapo mtu ambaye toka kwa mume wako atakuwa yupo sahihi? Na kama atatoka atatakiwa amrudishie bwana mahari yake kama amejihului?
Au anaweza katoka mahali asirudishi kulingana na tabia za mume wake. Na la tatu, kama atakuwa
Ulisema mawili.
ndio swali moja leo.
Ile moja au mawili hapo?
Yaani naulizia kulingana sasa na utaratibu labda anaweza kautumia.
Kwa hiyo kwa swali la pili kuna B na C.
Sasa kama atachukua maamuzi haya kutoka sababu mume wake ni mlevi, afungi na kila kitu. Je, na yeye kama aswali, hilo jambo litakuwaje? Na yeye atakuwa hiyo katika hiyo hukumu na atakuwa ameruhusiwa au naye atakiwa hivyo kama atakuwa naye tariku swala kama mume wake?
Hebu rudia hilo la mwisho hapo.
Akiwa na yeye kama na yeye kwenye ibada ya swala hayupo, yeye mke, ila tu matendo ya mume wake amemruhusu kupitia hilo, anaamua atoke.
Nani huyo? Mke.
Kama na yeye aswali, je, ataruhusiwa ile kisheria itamruhusu au kwa sababu naye aswali naye atabana naye akaenda mume wake hivyo hivyo?
Wamefanana anakuwa. Almuhim, swali la kwanza kuhusiana na nisali alafu akajiliwa na kohozi liko kwenye mdomo. Zama zile za mtume wetu sallallahu alaihi wasallam walikuwa na misikiti yao haina makapeti, haina mazulia, ni msikiti tu kwamba umetengenezwa, umezungushwa kuta, umezekwa kwa makuti ya mtende juu, na chini kuna changarawe, kuna mchanga kama kawaida. Kwa walikuwa mmoja wao akijiliwa na kohozi, mtume anaelekeza kwamba ateme upande wake wa kushoto, alafu alifukie pale pale na ule mchanga. Sisi kwenye misikiti yetu hii huwezi kufanya hivyo, kwamba tema kushoto hapo chini kwenye kapeti alafu sagarisha, haitawezekana hivyo. Kwa cha kufanya utaliingiza kwenye mfuko wako wa shati kama huna tishu. Yaani kama una tishu, handkerchief yako ukaitoa ukalitumbukiza, tia mfukoni, ukaendelea na swala. Au muone unataka ulimeze tu mwenyewe uondoe muhali, ukatazwe ukalimeza, lakini nataka moyo. Huna hivyo, una kofia, chukua kofia yako, liteme kwenye kofia, tumbukiza kwenye. Lakini kutoka kwamba nenda dirishani kalitoe pale alafu rudi uweke kwenye swala, hatukwambii hivyo. Ungekuwa katika msikiti ambao uko kwenye mazingira yale ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumwambia tema hapo chini alafu fukia. Naam, kama alivyoelekeza yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kwa leo hii utafanya hivyo. Ukiona huna kabisa, unaweza ukalitupa kwenye kanzu yako afu ukalisagarisha hapo kwenye kanzu yako, sababu sio najisi. Sawa pia. Lakini je, utatokaje sasa pale baada ya swala kwamba jamaa huyu mtu wa wapi huyu jamaa? Chafu kama nini huyu? Kwa hiyo kuondoa yote hayo, chukua kitambaa chako, tema, tia mfukoni. Ndio maana ukitembea watakiwa uwe na kitambaa hapo. Kina mambo mengi, kuna dharura nyingi hutokea njiani. Tishu, ndugu zetu kule Arabuni wanatembea na vitishu vyao fulani hivi kwenye kanzu yake, mtu ana kitishu chake. Kuna mambo mengi ambayo kwamba inakusaidia. Ama suala la ukhti wetu huyo, ikiwa anasali na mume hasali, mlevi, asharat, lakini kadhalika hafungi Ramadhani, anakula waziwazi, anadhihirisha uovu wake, na yeye binti ikawa ni mtu wa ibada, mtu wa sala, mtu wa kheri, basi tunasema kwamba huyo mwanamume si kifani chake, si kifani chake. Itokee kwamba kipindi anamuoa hakuwa katika mazingira hayo, waila kama pia mlikuwa mwajua kwamba nyinyi huyo mwanamume yuko kwenye mazingira hayo, mkamuozesha, mko kwenye hatia. Wamwozeshaji mwanamume huyo dada yako mlevi, hasali, si mtu wa maadili, wamwozeshaje? Yani wewe umeridhika na nini kwake kama wali? Sababu wali, yani kwa nini mwanamke akaekwa wali? Wali anajua anakuchunga maslahi ya dada yake, anachunga maslahi ya binti yake anayekuja, sababu akili ya mwanamke si sawa na akili ya mwanamume. Japokuwa hutokea baadhi ya wakati wanawake fulani akili zao zikawa bora kuliko baadhi ya wanaume fulani. Kwa hiyo wewe unajua maslahi kwamba huyu bwana hafai huyu kuozeshwa huyu. Aweza akawa amerubuniwa dada yako au binti yako kwa kijana, ndio ukoona huyu akili yake Imechezewa na huyu kijana, ameshamrubuni huyu kimaneno, amemzidi kimaarifa, lakini huyu mwanamume hana maslahi na huyu mwanamke. Ukakataa kupokea ile posa kwa kuwa wewe ni walii wa kisharia. Sasa umepokeaje posa ya huyo? Mathalan, itokee kwamba alikuwa akiswali, alikuwa mtu mwema, anafanya khairati, mtu wa ibada, afu akaja akageuka. Bila shaka kuna hatua zitakiwa zichukuliwe. Katika hayo watu wakae vikao, mabaraza, kwamba huyu anapokwenda mwanamke ashtaki kwa watu wake wa karibu, kwa wali wake. Wali wake ataangalia ufumbuzi wa kulifanya hili jambo. Wakae, bwana kaka wewe, sisi tulikuozesha huyu katika misingi ya kadha wa kadha wa kadha, umekiuka ile misingi. Kwa hiyo kwa haya unayofanya tunakuasa uache uasi wako, utubu kwa Mola wako, urejee katika usawa wako, endelea kudumu na mke wako. Likiwa hili halipo, yani unaendelea na hayo kadha wa kadha wa kadha, ana haki mwanamke huyu kudai talaka. Asikimbilie kujihuluu. Kujihuluu kuna taratibu zake. Yani si kila mwanamke anayetaka kuondoka kwa mwanamume anajihuluu. Kuna mwanamke mwingine yaruhusiwa kudai talaka, kwamba huyu bwana anavyokwenda bwana, huyu bwana mlevi sana, mlevi mbwa cha pombe huyu kadha, kila ninavyomwambia nimemnasihi, nimemvumilia, nimemsubiria, bado dai talaka, bwana nipe talaka yangu, siwezi kuishi na mlevi, siwezi kumpikia mlevi, siwezi kumfulia mlevi, siwezi kumpasia mlevi, adui wa Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu anadai talaka. Anayejihuluu ni yule mwanamke ambaye kwamba hana tatizo lolote kwa mume, mume hana tatizo, hana gogoro, basi tu mwanamke imetokea nafsi yake imekuwa haimpendi huyo mwanamume tu, imetokea hali hiyo, au hana kizazi mfano, na yeye anataka kuzaa, mume hana kizazi na hakujua kwamba hana kizazi, ameoa akatawakal kwa Allah, lakini baadaye vipimo vikathibitisha kwamba hana kizazi huyu. Wanaweza wakakaa wakadumu hivyo hivyo kwenye maisha yao hayo, kama mke akaridhia. Lakini mke akiona kwamba mimi nahitaji ya mtoto, bwana mimi naomba nijihulu. Ikiwa mume hana tatizo lolote kimaadili na kadha, basi mke ndiye anajihulu, anakomboa mahari, anarejesha, anaikomboa talaka, ananunua talaka, alafu mume anamwacha. Na anaweza pia mume kwa hisani yake akamwambia wala usifike huko kurudisha mahari, mimi mwenyewe tutakuacha, basi chukua talaka yako, usirudishe mahari, kwa hisani yake. Lakini huyu ambaye haswali, mlevi, mwizi, kadha, jangili, huyu hakuna kujivua. Huyu anadai talaka anapokuwa ameshanasihiwa, vikao vimekaliwa, mabaraza watu wamekaa, masheikh wamekuja, ndugu zake walikuwepo na upande wa mke walikuwepo, wakakaa baraza, wakazungumza, nasiha zikatolewa, ana hataki wala hataki kusikia, hafanyi kadha. Kwa huyu utaambia na wewe nipe talaka yangu mimi niondoke kwetu. Hatoi, si lazima atoe. Kama hataki kutoa, kuna njia nyingine za kuitoa talaka. Watakwenda kuonwa kadhi, aende kwa kadhi, kadhi atamwita na yeye atasikiliza pande zote mbili, ataangalia kile ambacho kwamba kabainikiwa nacho. Akiona kwamba aivunje ile ndoa, hakuna maslahi ndoa ile, ana uwezo kadhi kuivunja ndoa. Hata kama mume akagoma kutoa talaka, kadhi ataivunja ndoa, atafanya jambo linaloitwa alfasakhu, kuiharibu ile ndoa. Taka aeda mwanamke baada hapo, bwana hapo halali uletewe posa na mtu mwingine uolewe. Kwa atabaki tu mtu kalalamika huko, mashewa wameniachanisha na mke wangu, mashewa na dhima. Atabaki analalama huko mitaani, basi jambo limekwisha. Kwa hiyo taratibu hizi zikiwa ziangaliwe. Lakini kama haswali huyo bwana, asikae na dada anayeswali. Kama dada naye haswali, basi ni mbwa mdogo yuko kwenye mbwa mkubwa. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.